Jambo la kwanza, makampuni mengi yana employ GIS lakini hayajui kama anachokiemploy ni GIS. Jambo la pili ningependa kulizungumzia sasa ni how wana employ GIS.
Okay.
Kuna kitu muhimu sana katika design ya barabara yoyote. Barabara yoyote, barabara adui namba moja ya barabara ni maji. Maji.
Okay.
Inabidi uyafahamu maji vizuri, uifahamu hydrology vizuri, uifahamu catchment vizuri. Na hakuna mtu pekee ambaye anaweza akawa na utashi mzuri wa maji na spatial kama geoinformatician, kwa sababu tunafanya watershed management, hydraulic structure zote, tunasoma weirs, tunazifahamu na kuzidesign, tunasoma check dams, tunazifahamu na kuzidesign, tunasoma gabions, tunazifahamu na kuzidesign. Sasa katika design ya barabara yoyote, kitu cha kwanza tunachokiangalia vitu vingi vya msingi. Cha kwanza ni placement ya culvert. Culvert letu tuliweke wapi na wapi na kwa nini? Huwezi ukaweka culvert bila kujua mvua ikinyesha maji yatapita wapi. Hiyo inaita waterways. Sasa utabiri wa mvua ikinyesha maji yatapita wapi tunaita waterways modeling. It is very straightforward katika GIS.
Hello and welcome kwenye DataMama Podcast. Hii ni episodi ya 3 na leo tutakuwa na mtaalamu wetu ambaye ni AmaniSanga. Tutazungumza naye mambo mengi kuhusiana na matumizi ya geospatial kwenye construction industry, lakini pia atatueleza jinsi gani ambavyo alivyoweza kuingia kwenye industry hii ya geospatial, lakini pia atatueleza mambo mengi sana ambayo sisi hatuyafahamu. Kwa nakusihi uwe pamoja na mimi kwa mahojiano yangu mimi na AmaniSanga, na pia nakusihi usisahau kusubscribe channel yangu DataMama Podcast, lakini pia kwenye description hapo kuna link hapo unaweza kujiunga kwenye group la WhatsApp ambao kama una technical issue na unataka kupata assistance unaweza ukajiunga hapo na ukaweza kuwasiliana moja kwa moja na wataalamu wetu ambao unaweza kuwasiliana nao na ukapata mrejesho na ukapata usaidizi ambao unahitaji kwa problem yako ambayo unahitaji. Kwa hiyo nakusihi karibu, karibu sana kwenye DataMama Podcast episode ya 3. Naomba uendelee kusikiliza maongezi yangu au majadiliano yangu kati ya mimi na AmaniSanga. Karibu.
Habari AmaniSanga, karibu kwenye DataMama Podcast, na leo unatufungulia episodi yetu ya leo, mtaalamu wetu wa Geospatial, na tunakukaribisha sana katika podcast yetu hii ya leo. Natamani leo tutaongea vitu vingi ambavyo vinahusiana na industry ya geospatial, lakini pia tutaongea vitu vingi kukuhusu wewe, jinsi gani ambavyo ulivyoingia kwenye industry, lakini pia sana sana ambavyo unaweza kuchanganya geospatial na land survey and engineering survey. Kwanza kabla hatujafika mbali, ningependa unitambulishe na wasikilizaji waweze kukufahamu.
Ndiyo. Asante. Kwa majina naitwa Amani Singanola Sanga, mtaalamu wa GIS, Remotesensing na Land Survey. Kwa sasa nafanya kazi na Chuo Kikuu cha Dodoma kama tutorial assistant, lakini before nimefanya sana katika makampuni ya ujenzi wa miundombinu kuanzia barabara, madaraja, makalavati na ujenzi wa majengo. Kwa hiyo nilifanya kama mtaalamu wa geospatial kwa ujumla, nilikuwa na integrate Remotesensing, GIS pamoja na land survey kutatua matatizo kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu, kwa sababu matatizo katika jamii yanatatuliwa yote, ila njia ndo zinatofautiana. Integrate geospatial inakuwa ni kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu.
Asante sana, nashukuru sana na nimefurahi sana kwa sababu utambulisho wako umekuwa ni upo very, very descriptive, lakini pia umekuwa ni ambao unatia hamasa kuona kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukaintegrate hizi teknolojia GIS, survey, Remotesensing. Na sana ningetaka nijue kwamba ni nini kilikuvutia kwanza kuingia kwenye hii industry ya geospatial?
Actually kitu ambacho kilinimotivate sana na kunivutia kuingia katika industry ya geospatial ni kwa sababu nimekulia katika familia ya watu ambao ni wajenzi, ni watu ambao katika industry ya ujenzi. Na kakaangu wa kwanza yeye alikuwa ni civil engineer, na nina dada yangu pia naye alikuwa ni civil engineer. Kwa hiyo ni muda mrefu nilikuwa nikiona kazi za ujenzi zinaendelea, tasnia ya ujenzi inaendelea, lakini bado njia zilizokuwa zinatumika ni zile typical za ujenzi. Lakini katika ujenzi pale pale kuna changamoto nyingi ambazo teknolojia ya geospatial inaweza ikaziaddress.
Sasa kipindi ambacho najiunga na chuo ilikuwa ni kipindi ambacho tasnia ya geospatial ilianza kuonekana inatoa matunda, inatoa mwanga, inatatua matatizo. Kwa hiyo nikatamani kubaki kwenye ujenzi pale pale, lakini nitumie geospatial kwa sababu ni teknolojia mpya ambayo inaleta motivation kubwa kujaribu kutatua matatizo yale yale kwa njia nyingine, kwa kutumia picha za satellite, kwa kutumia mifumo ya taarifa za kijiografia, na vile vile pia kwa kwenda site kupick some details kwa ajili ya ground truthing na verification. Kwa nilivutiwa kujaribu kitu kipya. Matatizo ni yale yale, lakini njia mpya. Nilivutiwa na kujaribu njia mpya ambazo zinakuja na teknolojia ya kisasa.
Asante. Inavutia sana kuona kwamba wewe historia yako imetoka kwenye family. Kwa hiyo ilikuwa ni family trend ambayo watu walikuwa kwenye ujenzi, lakini pia hapo hujatueleza vutiwa na nini?
Ni actually kilichonivutia sana kufanya selection ya course ya ku specialize katika geospatial. Cha kwanza kabisa niliangalia market demand, kwa sababu mwisho wa siku tunapokwenda kujiunga chuo kikuu cha msingi ni kuangalia uhitaji wa kile ambacho wewe utakwenda kukibobea. Kama uhitaji upo au uhitaji wa hicho kitu umeshapitwa na wakati au uhitaji wake umeshakuwa replaced na tasnia zingine. Geospatial ni teknolojia ambayo uhitaji wake niliona unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa, mkubwa, mkubwa. Mamlaka zinaanza kufungua macho kuanzia idara ya maji kwenda mpaka TANESCO, kwenda mpaka kwenye majeshi, kurudi katika ujenzi. Uhitaji wake ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa najiamini na kwenda kwenye kitu ambacho nitakuwa na uhitaji mkubwa katika jamii. Sitakuwa useless, nitakuwa useful katika muda husika.
Asante. Kwa kumbe tunapata kwamba kitu kikubwa ambacho kilikuvutia ilikuwa ni uhitaji, kwamba demand market ya spatial as industry. Hii inavutia sana kwa sababu inaonekana kwamba ni mmoja ambao ulifanya research kabla ya kwenda kuchukua.
Ndio hapo.
Sasa je, umetueleza kwamba unafanya integration ya geospatial in general, kwamba Remotesensing, GIS, survey, engineering survey na Remotesensing. Hii ni pana, umeongea vitu vingi na vyote vipo kwa upana. Remotesensing ni kubwa, ni pana. GIS ni pana. Land survey na engineering survey huge, is huge field. Lakini pia tukija kwenye cartography, uliwezaje wewe, uliwezaje kumanage kumaster hivyo vitu vyote kwa wakati?
Asante kwa swali lako. Actually kiuhalisia kabisa muda wa chuo hautoshi kabisa kumaster vitu vyote. Huo muda wa chuo huwa ni mfupi sana. Ila ni kujitoa, ni kwenda extra mile, kwamba pale ambapo unahisi unataka kupumzika, unataka uvutike zaidi, upumzike, uweze kumaster vitu vingi, kwa sababu actually geospatial inakava vitu vingi, inakava vitu vingi, kitu ambacho kwa miaka 3 au miaka 4 hata miaka 5 kwa upande wangu mimi naona hakitoshi, ila ni kuvutika pale ambapo ulitakiwa uwe likizo unapumzika, nilikuwa natoka na kwenda kujitolea kwenye sehemu, kwenye kampuni, nakaa naona watu wanafanya, nakutana na changamoto mpya. Nilipenda kuwa hatua moja zaidi ya pale nilipoishia darasani kila siku. Pale ambapo aliishia mwalimu, mimi niliongeza hatua moja mbele zaidi. Pale ambapo aliishia wenzangu, nilikuwa natamani kuongeza hatua moja zaidi. Nilikuwa natamani kuwa bora.
Okay?
Ndio kitu ambacho kilinivutia sana. Nilitamani kuwa bora zaidi na kujitoa na kwenda extra mile. Kwa hiyo nilitumia muda wa ziada na nilitumia nguvu ya ziada kuweza kukava parts za GIS ambazo ni msingi, parts za Remotesensing ambazo ni msingi na parts za land survey ambazo ni za msingi.
Asante sana, majibu mazuri, lakini pia ni motivation kwa watu wengine na kuona jinsi gani. Nafikiri umetoa tips na tricks ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukaimaster hii teknolojia, lakini kwa njia rahisi, lakini pia umeonyesha jinsi gani ambavyo utayari wa mtu mwenyewe na jinsi gani ambavyo anaweza yeye mwenyewe akajipush mwenyewe ni kitu ambacho ni cha msingi sana katika kufikia malengo ya pale ambapo anapohitaji. Ningependa kujua kazi yako ya kwanza gani na nini changamoto, nini ambacho ulikikuta na ilikuwa inahusu nini?
Asante. Kwa upande wangu mimi, kazi zote nilipotoka chuo nilifanya kazi zote kwenye industry ya ujenzi. Kazi ya kwanza nilifanya na mkandarasi kwa Makambako anaitwa MT Business Network. Managing Director anaitwa Engineer Andrew Mbilinyi. Mmiliki wa ile kampuni anaitwa Mr. MT Mbilinyi. Kwa pale Makambako mimi ni nyumbani, kwa sababu mimi ni mtu wa Njombe. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo nilirudi Makambako nikiamini kwamba bado kuna miradi mingi ya maendeleo pale ilikuwa inaendelea, including ya ujenzi wa barabara.
Okay.
Barabara nyingi zilikuwa zinajengwa za Mufindi ambazo zipo karibu na nyumbani. Kwa ilikuwa ni rahisi mimi kwenda kuanza safari yangu ya kuanza kutafuta kazi na kujiexpress. Nilikutana na engineer Andrew Mbilinyi, nilimuelewesha. Actually ukimwambia mtu yoyote mimi ni geoinformatician hakuna atakayekuelewa. Ukimwambia mtu yoyote nimemaliza BSc Geoinformatics hakuna atakayekuelewa hata mmoja. Wengi wao.
Sasa ndio.
Ila ukimwambia mimi nina uwezo wa kufanya A, B, C katika project A, B, C ili kuweza kuzalisha A, B, C kwa rahisi. Nilichokifanya mimi nilikutana na engineer Andrew Mbilinyi, nikamwambia engineer, cha kwanza kabisa mimi ni surveyor. Nina uwezo wa kucontrol earthquake zote, nina uwezo wa kucontrol dumping ya material barabarani, spreading and leveling na kucontrol compaction na kucheck level. Lakini nje ya hapo masurveyor wapo wengi. Naweza nikaenda extra mile. Ninao uwezo wa kufanya modeling, nikapata ubashiri, utabiri wa ni maeneo gani muhimu tunaweza kwenda kupata kifusi cha kuazima, tunakuita borrow pit. Kifusi cha kuazima kwa ajili ya kuja kukitumia barabarani au hata kwenye ujenzi wa kawaida. Yale maeneo tunaita borrow pit. Ile ni modeling.
Sasa modeling sasa.
Actually ile ni modeling ambao wao walikuwa wanatumia njia zile za asilia, primitive way. Walikuwa wanakwenda wanaangalia uoto, wanachimba, wanaangalia aina ya masikio. Nikamwambia engineer kwamba kuna uwezekano tukafanya modeling tukapata maeneo yenye sifa kama hizi, kwa sababu sifa za borrow pit zote kwenye modeling ndio tunaziita criteria. Sifa ya kwanza ya borrow pit, uoto lazima uwe ni very poor, hizi ni bushes.
Sasa
Sifa ya pili ya borrow pit inabidi iwe ni eneo ambalo land use yake it is not residential and it is not commercial, it is an open land. Criteria ya pili. Criteria ya tatu, borrow pit nzuri inabidi iwe karibu na barabara. Kwa zile criteria zote ambazo engineer kwa ananiambia, nikamwambia engineer, hii naweza nikaziintegrate, nikafanya modeling, nikapata majibu nikiwa kwenye kompyuta, nikarudi site kwenda kufanya validation and verification. Tulipata borrow pit nyingi sana. Nakumbuka kutokea Mafinga kwenda Nyigo kwenda Ihawaga, niliweza kuimplement na kuzigundua borrow pit sita, borrow pit sita ambazo mpaka sasa hivi ziko operation.